Ujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Azam Sports Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, mechi ambayo imeweza kuchezeka majira saa 10 katika viwanja vya Kirumba jiji mkoani Mwanza huko, mechi ambayo ilikuwa ni rahisi sana kwa upande wa kipindi cha kwanza kwa upande wa Azam Sports Club na ngumu kwa upande wa Simba Sports Club, ambapo tunaona kipindi cha kwanza hicho mapema kabisa Prince Dube aliweza kuzitikisa nyavu za wekundu wa Msimbazi Simba kwa kufunga goli kibabe na kuiandikia Azam Sports Club goli kipindi cha kwanza kabisa hicho, goli la kibabe. Lakini Simba Sports Club wao walikuwa hawajapata chochote kabisa katika kipindi hicho cha kwanza. Kila walivyopambana kwa njia zote walizotumia, bado mambo yalizidi kuwa magumu kabisa mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaenda kumalizika. Simba wapo sufuri, hawajapata kitu, lakini mbele walikuwa wametangulia kwa bao moja Azam Sports Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Wakaenda break. Ni baada ya break tu kuisha, walivyorejea kipindi cha pili bado kabumbu ikaendelea kwa ya moto. Tunaona Azam jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, walikuwa wanaweka ulinzi wa kutosha katika eneo lao la goli, lakini pia walikuwa wanaongeza mashambulizi kuelekea katika goli la Simba Sports Club, na ndio maana walifanikiwa kuweza kuangamiza mapema kabisa Simba Sports Club kwa goli hilo ambalo lilifungwa na Prince Dube. Lakini kabumbu ikaendelea kwa ya moto, Simba walizidi kupambana na kuongeza juhudi za nguvu, lakini mambo yakazidi kuwa magumu. Hata Chama kila alivyojaribu kupambana bado hali ilikuwa ni ngumu, kwa sababu Azam walikuwa wanacheza kwa kujilinda, waliweka ulinzi wa kutosha sana katika eneo lao la goli, na ndio maana walikuwa wanapata wakati mgumu Simba kuweza kupata nafasi ya kuweza kufunga goli. Dakika zikazidi kusonga, kumbe Mwamba Lusaka bado yeye alizidi kusoma mchezo na alizidi kuwasoma vizuri kwa kweli. Azam wako bora sana upande upi na wana udhaifu upande upi. Kabumbu ikaendelea kwa moto mpaka dakika 90 za mwamuzi zikaenda kumalizika. Mwamuzi bila kuremba akaongeza dakika zingine 5 za nyongeza, ambapo makosa ambayo yalifanywa na wachezaji wa Azam Sports Club, mchezaji mmoja ambaye alicheza faulo, baada ya kucheza faulo hiyo karibu kabisa na maeneo ya box, ambapo tunaona mwamuzi alitoa nafasi kwa upande wa Simba kwenda kucheza faulo hili pale, bila kusahau Mwamba Lusaka, kipenzi cha mashabiki wa Simba Sports Club, ambaye hajawahi kukosea hata siku moja, hata akikosea ni mara moja moja tu. Alipewa nafasi ile pale ya kwenda kucheza faulo ile pale bila kuremba, mpira ambao aliutenga na ukaenda moja kwa moja katika kamba nyavu za Azam Sports Club, mpira ambao ulimpoteza golikipa wa Azam. Hatimaye Chama akawa amefunga goli la kibabe na kuifungia Simba goli la kibabe, hatimaye wakawa sare ya 1-1, goli ambalo lilifungwa katika dakika za nyongeza zile 5, dakika moja ile yeye ndiye aliweza kufunga Chama goli hilo, hatimaye wakawa sare ya 1-1. Hatimaye mchezo umemalizika, wamegawana pointi 1-1 baada ya kutoka sare. Unadhani makosa yalikuwa wapi mpaka Azam wakaweza kuruhusu goli hilo? Unadhani makosa yako wapi? Yapo kwa yule mchezaji aliyecheza faulo au yapo kwa upande wa mabeki wa Azam? Unadhani makosa yako wapi? Maana Simba imekuwa ni kawaida, Simba kutoka sare na Azam imekuwa ni kitu cha kawaida. Tuma comment yako, makosa yako wapi? Tuma comment yako, tuma maoni yako hapo nasi tutayapitia. Lakini nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa bonge la mwamba, na hii ni Sam Media.